Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Karibu ndani ya Jumatatu hii tulivu kabisa, Jumatatu tarehe 25 ambapo tunaelekea mwisho wa mwezi. Naam, katika taarifa utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris nikiwa nakujuza taarifa tofauti tofauti zilizojiri ndani na nje ya nchi. Leo nina taarifa mbili. Taarifa kwanza ikiwa nasema mwanamke aliyetajwa kuwa na uzani mkubwa dunia nzima amefariki dunia siku ya leo, na taarifa pili ikiwa inasema benki inayodaiwa kuchangia mauaji ya kimbari Rwanda yafanyiwa uchunguzi. Naomba ukae nami ili niweze kupatia taarifa hizi.
صح.
Mwanamke raia wa Misri ambaye aliaminiwa kuwa mtu mwenye uzani mkubwa zaidi duniani amefariki kwenye hospitali moja katika Umoja wa Falme za Kiarabu.
أنا أبي حسن حسن اثنين
أيوة.
Aman Abel Abd El
ثلاثة
أيوة.
Ati alikuwa amepelekwa nchini
أنا
أيوة.
India kufanyiwa upasuaji wa kupunguza uzito wa mwili.
On the farm he had some chicks.
Vyombo vya habari viliripoti kuwa alikuwa amepunguza uzito wa kilo 300 kutoka kwa uzito wa kilo 500, lakini akafariki kutokana na matatizo mengine ya kiafya. Taarifa za hospitali zinasema kuwa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 37 alikuwa na ugonjwa wa moyo na matatizo ya figo. Bi Abd El Ati amekuwa kwenye hospitali huko Abu Dhabi tangu mwezi Mei baada ya kuhamishwa huko kufuatilia upasuaji aliofanyiwa nchini India. Kabla hajafanyiwa upasuaji, familia yake ilisema kuwa hakuwa ameondoka nyumbani kwake kwa miaka 25. Hakuwa ameondoka nyumbani kwake kwa miaka 25. Kutokana na hali ya kwamba hakuwa ametoka kitandani kwa miaka 25, kulikuwa na hatari kwake kuugua maradhi ya kupumua, na ili kusafirishwa, madaktari walichukua tahadhari kubwa na kumpa dawa za kuyeyusha damu mwilini. Kitanda alichosafirishiwa nacho ni kitanda maalum kilichoundwa na mafundi wa Misri kwa kufuata matakwa ya shirika la ndege la Egypt Air. Kilikuwa na mitambo na vifaa vya huduma ya dharura. Familia ya Eman Ahmed inasema kuwa alikuwa na uzani wa kilo 5 alipozaliwa kabla ya kupatikana na ugonjwa wa matende, ugonjwa ambao unasababisha kufura kwa mwili kutokana na maambukizi ya vimelea. Wakati alipofikisha umri wa miaka 11, uzani wake uliongezeka maradufu na akagundua kiharusi, ugonjwa uliomwacha kitandani kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Baada ya kampeni kupitia mitandao iliyofanywa na dada yake, aliweza kusafiri hadi mjini Mumbai kupata msaada wa madaktari wa India. Hata hivyo, alihamishwa tena kutoka India baada ya familia yake kutofautiana hadharani na madaktari wa India. Naam, hiyo ndio habari inayomhusu huyu msichana mwenye uzito mkubwa sana kutoka nchini Misri. Na habari ya pili hapa inasema Ufaransa imeanzisha uchunguzi dhidi ya benki ya BNP Paribas kufuatia madai kuwa ilihusika na mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994 ambapo zaidi ya watu 800,000 waliuawa. Mashirika matatu ya umma yamepeleka kesi mahakamani dhidi ya benki hiyo wakilaumu kwa kupitisha dola milioni 1.3 kwa muuza silaha. Pesa hizo zilitumiwa kununua silaha na kukiuka azimio la marufuku ya silaha ila Umoja wa Mataifa. Kanali wa kabila la Hutu ambaye alipokea silaha hizo, Theoneste Bagosora, anatumikia kifungo cha miaka 35 jela kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mauaji ya kimbari nchini Rwanda yalizuka baada ya ndege iliyokuwa imembeba Rais Juvenal Habyarimana kutoka kabila la Hutu ilidunguliwa Aprili tarehe 6 mwaka 1994. Mwanamgambo wa Hutu kisha wakawaua watu wa Tutsi walio wachache katika kipindi cha siku 100. Naam, lakini kabla hatujamaliza, tunatambua kabisa tupo katika wiki ya amani, na katika Facebook page yetu ya Peace TV Songea niliwauliza pale watu wetu kwamba amani ni nini, au uelezee kwa ufupi tu maana ya amani kama unavyotambua. Ngoja nisome comment tatu tu. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Amzinho de Santos, anasema amani ni majani ya chai. Comment ya pili kutoka kwa Rams Lumumba Selassie anasema amani hata utulivu wa akili pia ni amani. Na comment ya tatu kutoka kwa Dennis Mpagaze anasema amani ni hali ya kuwa na raha inayoanzia moyoni kwenda nje. Acha vicheko na tabasamu za usoni, na wakati moyo umetoboka, umejaa stress, hofu na huzuni. Naam, asanteni sana kwa komenti zenu. Bye bye.